Mwanadamu ana mwili. Chochote unachoona chako au cha mwingine, huo ni mwili. That is the body. Mwanadamu ana nafsi, soul. Nafsi, soul. Mwanadamu ana roho. Roho ni spirit. Spirit. So mwanadamu ana sehemu ngapi? Tatu: mwili, nafsi na roho. Body, soul and spirit. Body, nikitumia hii karai, ni sehemu ya nje ya mwanadamu, nje inayoonekana, hiyo ndio body. Tutumie hii ya ndani. Kama moyo wako ni ngumu, jana tuliona kuna watu wengine wako hivi, na hope wale mlikuwa jana mioyo yenu haiko hivi tena. Tutumie hii kama soul, kama nafsi yako, eh? Kuna wale wako hivi, kuna wale wako hivi. Ni sawa, eh? Uliza mwenzako wewe ni gani? Kuna wale moyo mgumu kama jiwe, kuna wale wako soft. Lakini pia unaweza kuwa uko soft lakini ndani hakuna kitu. So ndani soul, spirit ya mwanadamu, Mungu aliumba mwanadamu akampulizia pumzi hai, ndio mwanadamu awe hai. Ndio hii iwe hai, ilipuliziwa nafsi hai, nafsi ya Mungu, ndio mwanadamu awe kiumbe hai. So mwanadamu akawa body, soul and spirit, kiumbe hai. Asa hii soul hii ya ndani inabeba mambo matatu. Hii ya ndani soul, nafsi yako inabeba your intellect, akili au fikira ziko kwenye soul ya mwanadamu. Akili au fikira ziko kwenye soul ya mwanadamu. Soul pia inabeba emotions, hisia. Hisia zako ziko kwenye nafsi au ni sehemu ya nafsi. Na tatu, soul inabeba kitu tunaita will, uweza wa kuamua, uwezo wa kusema ndio au la. Mungu alipatia mwanadamu wote uwezo wa kuamua. Usoma kitabu cha Sira sura ile ya 15 mstari wa 14 hadi 17, Sira, Yoshua bin Sira, Sira kwa Kiingereza, chapter 15 verse 14 to 17, neno anasema Mungu alipoumba mwanadamu alimpa uwezo wa kuamua mambo yake mwenyewe. Huo uwezo ni sehemu moja ya nafsi. Uwezo. Anaendelea kusema ukitaka unaweza kutii amri. Ukitaka. Mungu ametia ndani yako uwezo. Kila mmoja wetu aliye hapa, Mungu ametia ndani ya kila mmoja uwezo wa kuamua. Na uwezo huo hautegemei mama yako, hautegemei baba yako, hautegemei mume wako, hautegemei mke wako, hautegemei baba paroko, hautegemei Rais Ruto, hautegemei mwanadamu wowote. Uwezo huo umetiwa ndani yako wewe personally. Wewe una uwezo na Mungu amekupa. Jipigie makofi kwa maana una uwezo. Una uwezo wa kuamua. Na Mungu anasema kwa hiyo Sira, ukitaka unaweza kuzitii amri. Yaani amekupa uwezo alafu anakuachia uhuru wa kuamua. Hiyo will iko, the power is there.
Utakavyoitumia ni wewe mwenyewe. Anasema ukitaka unaweza kupata. Unaona uko hapo eh? Hebu asome, unaweza fikiri ni maneno yangu.
Yes. Bwana ndiye ni mstari kuanzia 14, 15 kuanzia 14.
Ni hapo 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 kuendelea. Ehe.
Bwana ndiye aliyemuumba binadamu mwanzoni, akampa uwezo wa kujiamulia mambo yake mwenyewe. Ukitaka unaweza kuzitii amri.
Ukitaka, yani wewe ukitaka, ambia jirani yako, kumbe ukitaka unaweza kutii amri za Mungu. Uambie jirani yako, kumbe ukitaka unaweza kutii amri za Mungu. Ulize kwa nini utakange? God is good.
All the time.
Mungu anasema ukitaka unaweza nini? Kuzitii amri za Mungu.
Kuzitii amri, kuishi kwa uaminifu au la, ni chaguo lako.
Endelea. Kuishi kwa uaminifu au la ni chaguo, it's your personal choice. Baba kubaki na mke wako bila mpango wa kando ni chaguo lako. Mama kubaki na mume wako bila mpango wa kando ni chaguo lako. By the way, uamuzi. Yesu alinigusa 2001 mara ya kwanza na nikaamua, nikaambia Yesu, kuanzia leo mpaka nife sitawahi tena lala na mwanamke mwingine ile mke wangu wa ndoa. Miaka 22 sijawahi hata kuingia mwanamke macho mwingine. Najua Maria wangu peke yake. Simnipigie makofi jamani. Si Yesu anaweza. Anasema kuishi kwa uaminifu au la ni chaguo la, it's your choice. Wewe ndio uamue unataka ama hutaki. Alinigusa 28 September 2001, nikaamua Yesu, upendo wako ni mkubwa sana, mwili huu wangu sitautumia vibaya tena. Inawezekana, msidanganywe haiwezekani. Ni uamuzi na uwezo upo. Uwezo huu unakosa nguvu wakati nafsi imeanza kuumia, emotions zimevunjika, the internet imegongwa, tumekuwa wagonjwa, ndio tunakosa uwezo wa kusema la kwa dhambi, kwa sababu tumekuwa wagonjwa. Sisi ni wagonjwa kwenye soul, kwenye nafsi, intellect imegongwa, akili zinafikiria visivyo. Ndio maana wanadamu wanafanya vituko siku hizi, kwa maana tuko wagonjwa. Ndugu yangu, dada yangu, Mashakahola ni example ya vile tuko wagonjwa. Kwa jina la Mungu tunadanganya watu, kwa jina la Mungu tunakoa, kwa jina la Mungu tunaua. Mambo yanayotendeka kwenye familia, kwenye ndoa ni unyama. Mume anaua mke abaki na mali, mke anaua mume abaki na mali. Sisi tu wagonjwa, soul yetu imeumia, ni gonjwa, intellect imegongwa. Ndio maana anafanya vituko. Niliona ka video ka mama mmoja, sijui ilikuwa Kitengela ama ilikuwa ni Athi River ama wapi. Yule mama sijui kama mliona, mama ameweka mtoto wake kasichana, sijui kasichana ama kavulana, amekakalia kameweka mwili, anakadunga hivi. Sijui kama mliona kwa video. Anadunga na sijui ni bwana yake ama nani kwa mlango kwa kioo anaona ndani. Anajaribu kumwambia open, open, anadunga tu akitoa. Watu ni wagonjwa, watu wameumia, na aliye na maumivu hupeana maumivu. Ndio maana tunaumizana. Endelea.
Bwana ameweka mbele yako moto na maji. Nyosha mkono ujichukulie upendacho.
Mbele yako umewekewa moto na maji, na Mungu anasema we mwenyewe kwa uwezo aliyekupa, nyosha mkono wako ujichukulie unachotaka. Ukinyosha mkono uchukue moto, utafanya nini? Utaungua. Mara ngapi tumeungua kwa ajili ya kuchagua vibaya, kwa ajili ya kuondoka kwa njia za Mungu, natumia hekima yetu.
Bin Adam amewekewa mbele yake uhai na kifo. Kile atakachochagua atapewa.
Mbele yako umewekewa uhai na kifo, uzima wa milele na moto wa milele. Kile utachagua, asema Bwana, utapewa. Achia hapo. Huo uwezo Mungu ametia ndani mwako, na huo uwezo siku hizi unatumika vibaya kwa sababu tumeumia kwenye nafsi. Nafsi zimekufa. Wakati Mungu anasema au Mungu anatuma mwanawe pekee aje afe kwa ajili yetu, hakumtuma Ajili ya mwili, the outer self. Wakati Yesu anasema we are walking dead, tunatembea tumekufa, hakuwa anamaanisha mwili. Mwili ulibaki unatembea, lakini nafsi ilikufa, kwa maana Roho Mtakatifu aliondoka, hakuna kitu kinatoka ndani. Ni sponge lakini iko dry, haina tofauti na hii jiwe. Unaweza kuwa kanisani hauna moyo mgumu kama jiwe, you are a good person, lakini nataka nikwambie heaven is not for good people. Heaven is not for good people. Heaven is for holy people. Mbinguni si ya watu wazuri, mbinguni ni ya watu watakatifu. So usiniambie mimi ni mzuri, naimba kwaya, alafu unapeana mwili wako. Umekuwa mzuri mpaka unakuwa mzuri kuliko Yesu. Sikutaka kuumiza huyo mwanaume. Yeah. Yesu aumie, mwanaume asiumie. Si kama mwanaume kaumie, wewe ubaki na Yesu. Sasa leo tunataka tuzungumzie kuhusu huyu mtu wa ndani. Yeremia 1:4 na 5. Yeremia, Mungu anasema kabla hujachukuliwa mimba, Mungu alifanya nini?
Alikujua.
Mungu alikujua kabla hujachukuliwa. Mwalimu jana akataja, hata kama ni kwenye mafikira ya Mungu, Mungu alikujua. Wewe si bahati mbaya, wewe sio by the way. Mungu alikujua. Sasa Mungu alijua sehemu gani? Mungu alikuwa anazungumzia nani? Sanduku hii ya nje hii unayoona ni sanduku, ndio hii hapa. Wewe ni huyu wa ndani. Ndani ya tumbo ya mama yako ndio Mungu alikutegemeza, alikuunganisha, akakupa mwili. Kwa nini Mungu alikupa mwili? Mungu alikupa mwili wa kukubeba wewe. Wewe, the soul. Alikupa mwili wa kukubeba wewe, the soul and spirit, kwa dunia hii ya kuonekana. Kazi ya mwili ni kukubeba kwa dunia ya kuonekana. Huwa nasema mwili kwa vitabu zangu, nasema the body is an enable container. Mwili ni sanduku, ni container iliyopewa uwezo wa kukubeba wewe, huyo mtu wa ndani, wewe. Kama ni mgumu namna hii, ameshakauka hivi, unabebwa na mwili. Na mwili huu umepewa wa kukubeba kwa dunia hii ya kuonekana. Dunia ya kuonekana, wakati wako kisha mwili unakufa. Mwili unaenda unazikwa. Ile siku nitakufa, mtazika nani? Mimi naitwa Steve. Mtazika nani? Hamtazika Steve. Mtazika mwili wa nani? Mwili wa Steve, sio Steve. Steve anabaki. Steve ni wa milele, kwa maana Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, na Mungu ni wa milele na wewe ni wa milele. Hautawahi kufa. Kitakachokufa ni mwili wako, ndio utakufa, huu ndio utazikwa. Hii sanduku ndio itakufa, sio wewe. Wewe ni wa milele. Ambia jirani yako, mimi ni wa milele. Mwambie mimi ni wa milele. Mwambie sio sanduku hii, mimi niliye ndani huko. Hii sanduku itakufa, hii sanduku itazikwa, hii sanduku itaoza, kweli si kweli? Hii sanduku itanuka. Angalia mwenzako mwambie, na hii siku yote utanuka huko. Can you imagine? Tunang'ang'ananga na vitu vya kunuka. Hii sanduku ninachukua hii. Hii itanuka, itaoza. Na mwisho italiwa na nini? Na mchwa. Angalia mwenzako mwambie destination mchwa, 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 utasusiwa. God is good. Inawezekana hata wengi mmekuja hapa kupata uponyaji kwa ajili ya box, sio wewe. Inawezekana wewe unatafuta uponyaji wa sanduku. Hii sanduku italiwa na mchwa, wewe utarudi kwa mwenyewe, utarudi kwenye hali gani? The real you. Mambo ambayo tunafanya dunia leo tunafanya kwa ajili ya sanduku, hatufanyi kwa ajili ya sisi. Tumejisahau wanadamu, Hatujielewi, ndio maana tunafanya vituko juu ya vituko, kwa sababu tunafikiria sisi ni sanduku. Sisi sio sanduku, hii ni ya kuliwa na mchwa. Huwa naambia mke wangu Maria akirembeka zaidi, akienda saluni masaa 5, naambia jamani, mtu anasema endelea kurembeka tu, tunakungojea. Kwa mama, si kwamba tunasema msirembeke, lakini tunataka uelewe ukweli wa mambo. Hii ya nje ni ya muda. Zaburi ya 139, Mungu anasema, neno linatuambia, Daudi atufunulia kwamba Mungu yuko kila mahali. Ukienda mbinguni Mungu yuko, ukija duniani Mungu yuko, ama hayuko hapa Mpeketoni? Ukienda kuzimu Mungu yuko, ama hayuko kuzimu? Si yeye ndiye aliumba huko? Ukienda kwenye mahandaki Mungu yupo. Anasema giza si giza kwake, ni kama mwanga. Anasema mstari wa 13 14 pale, nilikutengeneza tumboni mwa mama yako. Hebu angalia hiyo verse hiyo. 13 14 hapo, nilikutengeneza.
Iko hapo tayari. Wewe umeniumba mwili wangu wote, ulinitengeneza tumboni mwa mama yangu. Na kusifu, maana nimefanywa kwa namna ya ajabu.
Mungu anasema alikutengeneza tumboni mwa mama yako, yani tumboni ndiyo akakupatia mwili, akaweka kwa masikio mahali pako, akaweka mapua mahali iko, akaweka tumacho mahali tuko. Yani Mungu alifanya kazi mpaka ukawa msupuu. Sasa leo unafikiri wewe ndio msupuu? Ambia mwenzako ulifanyiwa kazi. God is omnipresent, is everywhere. Sasa huyu Mungu aliyekuwepo toka ulipotungwa mimba, hata tumboni mwa mama yako alikuwepo. Huyu ndio tunataka kumwalika leo, kwa maana anajua maumivu yote ambayo tumepokea kwa maisha yetu. He knows. Nataka nikwambie, dunia watu tumeumizana. Watu wameumia. Hizi mioyo zikafunguliwa, uone ndani, uone huyu, ndio utashangaa. Watu wako smart, lakini ndani kilio kilichoko ndani ni kikubwa. Sasa leo huyu Yesu aliyekuwepo tunataka kumuita leo aingie ndani mwetu, aturejeshe mahali tulitungiwa mimba. Maumivu yote tuliyopokea toka wakati huo mpaka leo, nataka kumwambia hiyo maumivu yote ya ndani atoke. Na mtu wa ndani akipona, ukipona your mind, the intellect, hizo fikira zipone, na upone your emotion, your brokenness, mahali umeumia, mahali umevunjika moyo. Nataka nikwambie, uwezo wa kuambia kashetani kaa kando unakurudia automatically. Sasa hivi tunashindwa kuambia shetani kaa kando kwa maana tumeumia. Na kuumia huku kunategemea mambo mengi tu, environment ambayo tumeishi, kunategemea hisia zako tano umezitumia namna gani, umeona nini, umesikia nini, umenusa nini, umekula nini, umegusagusa nini. Sasa mwenzako anagusagusa nini wewe? Hiyo yote ina affect who you are. Intellect yako inakuwa impaired. Tunaanza kufikiri visivyo. Ndio maana nakuja kanisani, unaweza pata hata watu wanafanya ngono mpaka kwa choo ya kanisa. Akili zimeenda na bado nakuja kupokea. Madness. Na hatuoni kama ni kitu. Siku hizi kutoa mimba na kuja kupokea, yaani unaua, unakutana na wasichana wadogo miaka 20, kanakwambia nimetoa tu tano tu. Kameua watu watano na hakajali. Sasa nataka niangalie maeneo tofauti kwa maisha yetu ambayo tunaweza kuumia. Nimesema adui anatumia hisia zetu tano kutugonga. Sitaenda ndani sana kwa hiyo, kwa ajili hatuna muda mwingi. Lakini naomba somo Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33 34. 1 Corinthians chapter 15
15
verse 33 and 34.
15 33 to 34. Msidanganyike,
Hebu ambia mwenzako usidanganyike. Mwambie usidanganyike.
urafiki mbaya Huharibu tabia njema.
Influence, environment. Marafiki wako ni wa aina gani? Wanapenda nini? Kama hawampendi huyu Yesu, hawezi kukupeleka mbinguni. Urafiki mbaya huharibu tabia nzuri, na unapoingia katika kuharibiwa kwenye tabia, maumivu huwa yanaingia, na ukiumizwa utaumiza wengine. Urafiki mbaya huharibu tabia nzuri. Ndio maana unakuta kijana wako anaanza kutaka kuwa kama mwanamke. Haya ni matokeo, ni mazao ya watu walioumia. Unapata msichana anajikataa, haya ni mazao. Unapata mashakahola, matokeo ya watu walioumia. They are ready to look for money in every way. So mara nyingi unakuta kuna matunda mengi yanayoonekana ya watu walioumia. Baba anayeshika mtoto wake miaka 2, huyo baba ako na akili nzuri? He's not a normal person. Kama kuna watu wanafaa kuwa gerezani wamefungwa ni wao. Wanadamu tumekuwa worse kuliko wanyama. Nasikia mtu anasema huyu jamani mbaya kama mnyama. Wanyama hawajafika mahali tumefika. Mama, umewahi kuona simba wa ndume akilala na simba wa ndume? Hautawahi ona. Hawajafika mahali tumefika. Wanadamu tumekuwa ni kama vichaa. Urafiki mbaya huharibu tabia nzuri. Endelea.
Amkeni,
Amkeni, ambia mwenzako amka.
amka,
Ambia jirani yako amka.
amka, anzeni kuishi vema na acheni kutenda dhambi. Baadhi yenu hawamjui Mungu kabisa.
Hatumjui Mungu kabisa.
Hii naambieni ni aibu kubwa kwenu.
Aibu kubwa kwetu.
Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Sasa ndugu zangu, dada zangu, natamani niangalie maisha yetu, tuangalie maeneo tofauti au hali tofauti ambazo zinaweza kuletea maumivu ya mtu wa ndani. Naposema uponyaji wa ndani, inamaanisha huyu mtu wa ndani, soul, nafsi yetu imeumia. Huyu mtu wa ndani akiwa mgonjwa, matokeo yanaonekana nje. Magonjwa mengi tuliyo nayo ya nje yanatokana na huyu mtu wa ndani, na huyu mtu akipona, hata magonjwa mengi ya nje yanaondoka. Kwa somo kama hili la uponyaji wa ndani, nimeona watu wengi sana wakipona hata magonjwa ya nje, wengi. Kule Budalangi, mama mmoja, tumeenda Budalangi miaka karibu 10 naye iliyopita. Huyu mama alikuwa na uvimbe mkubwa sana. Alikuwa hata ameenda Nairobi kwa watoto wake, amepigwa picha, scan nini, akapewa mpaka siku ya surgery. Abe mama utafanyia upasuaji siku fulani. Alikuwa ameenda kanisani, wameomba na father anaitwa Father Fred Kojilong, rafiki yangu sana, sasa yuko Nangina. Ndiye alikuwa paroko sasa hiyo kule Magombe kule Budalangi. Wakawa wanaabudu mbele ya Yesu Ekaristia kwa siku nyingi. Si kwamba Yesu wako anasikia, lakini tulipofundisha somo kama hili leo na tukaingia kwa ibada ya kuomba uponyaji na tukawaeleza kama tutakavyoeleza leo, dawa ya maumivu kuondoka ni kusamehe waliyekuumiza. Hakuna dawa nyingine. Dawa ni kuachilia ili waachiliwe. Hata sala ya Baba yetu tunasema usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliyetukosea. So napoendelea na kufundisha, mtu yote aliyekuumiza anza kumtamka, anza kusema Steve nakusamehe kwa jina la Yesu. Wengine mtapona napofundisha. Huyu mama tulipoanza kusali akaanza samehe waliomuumiza, alianza kulia, kwa maana kusamehe sio rahisi. Unapokumbuka watu waliokuumiza sio rahisi. Lakini alipokuwa analia na tunaomba, alisikia kitu kimefanya shh. Mama akashindwa nini hiyo, akagusa hapa. Akaanza kusema haya, haya kitu yangu, kitu tunaomba kitu yako gani? Ile uvimbe ilifanya shh na ikapotea, ilienda. Na hata leo najua kuna mauvimbe hapa zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Leo zinaondoka kwa maana Yesu yuko mahali hapa. So itategemea vile wewe utashirikiana na huyu Roho Mtakatifu na huyu Mungu. Watu wengi wanasafa kile tunaita spirit ya rejection.
Spirit ya kukataliwa. Watu wengi kila mahali ukienda unakataliwa. Ukienda kazini unakataliwa. Ukipata boyfriend unatumiwa, unakataliwa. Kila mahali ukienda unakataliwa. Na wengi hii spirit rejection, kuna wale imetoka as far back as wakati ulitungwa mimba tumboni mwa mama yako. Wengine ni katika utungaji. Siku hizi najua ni kawaida sana ngono ya kiholela, ngono ya kiholela. Ndio maana mtoto anapatikana, nasikia hatuko tayari. Yule mtoto nafsi yake imekamilika, kinachoendelea kukua ni mwili, kanaanza kamwili kadogo kanazidi, lakini nafsi iko complete. So the moment yule mtoto amekuwa conceived, na Mungu anasema alimjua kabla hajaingia tumboni mwa mama, alimjua. Hata kama ni mtoto wa sekunde moja, nafsi iko complete, inajua. Nafsi yake inajua ya kwamba nimekataliwa, na hiyo spirit ya kukataliwa inaanza kumfuata yule mtoto mahali anapokwenda. Akiwa tumboni amekataliwa, na yule mtoto inawezekana akateseka miaka yake yote, inawezekana uko wako umeteseka miaka yako yote na hauna habari. Hii spirit ya kukataliwa ulitoa tumboni mwa mama yako wakati ulikuwa conceived, ulijua nimekataliwa. Wengine hata mama akajaribu kukutoa mimba. Kuna watu wamejaribu kutolewa mimba hata mara tatu, kana kwamba Yesu anasema haendi mahali, sababu kuna kazi na wewe. Kuna wamama wamevalishwa zile chuma kwa womb. Jana nilizungumzia kidogo, sikumalizia. Hata leo sitagusa sana upande huo, lakini wazee mkijua ile shida inaletewa mama. Hizi family planning unazowapatia pesa wakafanya, matendo anayemeza, vyuma wanavyovalishwa, chuma zingine zinawekwa kwa womb, nyumba ya kubeba mtoto. Uliza jirani yako, hiyo nyumba ni ya kubeba mtoto ama ni ya kubeba chuma? Imagine. Kuna mama hapa sasa hivi ukienda nao airport, unaenda kupita sikia titi, kumbe kachuma kameingia huko ndani. Hiyo chuma kazi yake unajua ni ya nini? Hiyo chuma upande mmoja huwa iko sharp, iko pointed. Imewekwa pale ili ukitumia sijui family planning gani ikishindikana, makondomu yakishindikana, kale katoto kienda kuingia kwenye fallopian tube, kaenda kuingia kwenye womb, kadungwe chwa, itoke kama damu. Mama unaua. Na unajiona wewe ni mjuaji. Mwili wa Kristo, amina Father. Kamadara. Njia yote ya family planning ambayo si natural family planning ni mada. Ndio maana usome Genesis 38, Mwanzo 38, kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10, utaona mtu mmoja anaitwa Onani ambaye alikuwa anamwaga mbegu ya mwanaume chini. Alikuwa anamwaga mbegu chini na Mungu akamuua kwa ajili ya kumwaga mbegu chini. Kwa nini? Mbegu ya mwanaume ni uhai ambaye Mungu ameweka ndani ya mwanaume ili ikikutana na yai la mama mtoto apatikane. So unapomwaga mbegu nje, unatoa uhai, unaua. Sasa sisi wapumbavu kama huyo jamaa Onani alikuwa anamwaga chini, sisi hatumwagagi chini, sisi tunakaa kwa kondo tunapeleka nje. Tofauti ni nini? Na kanisa ikikwambia kutumia kondom ni dhambi, unasema kanisa imechelewa. It's all matter. Kuna mama hapo ukitembea, unatembea, unasikia sauti ya watoto wanalia, nye, nye, vile vitoto liua. Nafsi ilikuwa hai, mwili ndio liua, nafsi zinalia, zinadai haki. Kama damu ya Abeli inalia mchangani. Ndio maana maisha haendi. Sasa kuna wengine walijaribu kuuliwa namna hiyo, kutolewa mimba, Mungu akawasaidia. Kuna watoto uzaliwa kalienda kuingia kwa hiyo womb na ile chuma ilikuwa pale ya kudunga kakamisi ikaingia kwa mkono. Kuna watoto uzaliwa hiyo chuma iko kwenye mkono, wanafanyiwa upasuaji kutolewa. Yule mtoto nafsi yake najua atazaliwa akijua mama alikuwa akitaka kuniua, baba alikuwa akitaka kuniua. Yule mtoto atakuchukia, hautaelewa kwa nini.
Mtoto anamfanyia kila kitu, kwa nini anipendi mama? Kwa nini anipendi baba? Nafsi yake najua wewe ni muuaji na najua ako hatarini, anytime anaogopa unaweza muua. Pengine uko hapa ulijaribu kutolewa mimba na hujakuwa na mahusiano mazuri na baba yako au mama yako, na imefuata watoto wako. Inawezekana uliumia ndani ya tumbo ya mama yako kwa ajili ya yale matendo. Inawezekana ulikataliwa toka utungaji wa mimba. Inawezekana ulikataliwa wakati wa kuzaliwa. Unajua Afrika wengi wanapenda mtoto wa kwanza awe kijana ama msichana. Unapenda awe kijana ama msichana? Kijana, mpaka wa mama pole nawe kijana. Wakati mwingine mtoto wa kwanza akizaliwa msichana, yule msichana mara nyingi huwa anakataliwa kwa sababu alitaka kijana, walitaka kijana, sasa kamezaliwa kasichana. Jamaa mmoja alikuwa anangoja mtoto wake azaliwe wa kwanza, akawa anagusa tumbo ya mama yake kila saa, ya mke wake, sema oh my daddy, si tunaitaka baba yetu wa kwanza, my daddy is coming. Wakati kalizaliwa kazaliwa kasichana. Jamaa alikasirika, akatoka hospitali akaacha mke wake. Yule mtoto anajua amekataliwa na baba, nafsi yake na baba yake hazitapatana. Yule mtoto alikataa kula chakula, daktari wanajaribu kuchunguza, hakuna kitu, hakuna magonjwa, mtoto analia, analia, analia. Ilibidi mpaka baba yake akaja. Alipokuja akamkumbatia yule mtoto, mtoto akatulia, sababu alijua nimekubalika. Leo tunaambia baba yetu wa mbinguni, wale akukumbatiwa na mababa wa dunia, leo baba wa mbinguni atakukumbatia kama vile alikumbatia Mwai. Utahisi upendo wa baba, haya maumivu yataondoka kwa jina la Bwana Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sifa milele.
So kukataliwa kuna sehemu nyingi tu ambayo inafanya watu wanahisi kukataliwa. Mimi naamini hata Mwai vile alivyoshare na sisi jana, alipo mama yake alipompeleka kwa shosho yake, akamwacha kwa shosho, mama ameenda analelewa na shosho. Najua alihisi kukataliwa, mama hata kaa na mimi. Wengine wetu tumelelewa na shosho na guka, kweli si kweli?
Kweli.
Na inawezekana ndani mwako unasikia mama alinichukia, kwa nini mama hakukaa na mimi? Kwa nini mama aliniacha? Yesu alikuwepo, Yesu yupo, atakuwepo. Hicho kilio, hayo maswali mpatie nani? Chochote kinachofanya usikie ulikataliwa. Wengine hatujui baba zetu. You feel your dad alikataa. Siku hizi watu wanaume wamezoea kumwaga mwaga mbegu kila mara, unazaa unawacha, unazaa wale watoto wanaumia. Kwa nini dunia imejaa vituko? Watoto wengi wanalelewa na single mothers au single fathers. Nataka nikueleze 100%. Hakuna vile mimi Steve, hakuna vile mimi Steve naweza mpa Emmanuel upendo wa mama. Hakuna. Hakuna. Hata ningekuwa baba mzuri vipi, I cannot give a motherly love. Na mama, nataka niwaambie wamama, kwa maana nyinyi ndio zaidi. Si unasema mimi sitaki commit, nataka kuzaa tu nijilelee mtoto. I want to tell you mama, hakuna vile hata kidogo unaweza kumpa mtoto wako upendo wa baba. You will never. Hakuna. Wazazi wetu hawakusoma kama sisi, lakini walikuwa na hekima kutuliko. Wazazi wetu zamani, kama baba mtoto kwa mfano amekufa ama hayupo kwa sababu fulani, walikuwa na tabia ya kupeleka mtoto kwa anko yao ili apate ule ulezi wa kiume. Siku zile maanko walikuwa trustworthy. Siku hizi mpelekee mtoto wako wa kike, oi, amepata kamke kengine. Haki Mungu tuhurumie. Kila mahali ni maumivu, tunaumizana, tunasikia kukataliwa, kuachwa. So kuna watu wengi, kuna sababu nyingi za kufeel kukataliwa. Wamama wengi siku hizi mnapozaa hampendi kuzaa natural. Hamtaki kufanya kazi, hamtaki kupush. Sema kata, toa. Katoto kanazaliwa, kanakuja kwa ulimwengu, kanapata nasi aliye na maumivu, wewe bado umelewa na madawa. Kakitoka.
Na utulivu kalikuwa na unajua, wanasema hakuna mahali dunia nzima kwenye utulivu na amani kuliko tumbo, sehemu ya kubeba mtoto. Hakuna dunia nzima, hakuna place na peace kama ile. Hiyo peace inatolewa na mwanadamu kwa matendo ya ajabu ajabu. Umekuja umelewa, unapiga mke wako paa, yule mtoto tumboni mwa mama anapigwa pamoja na mama, mama akijikunja anajikunja. Sasa hivi ni mtu mzima, ukisikia kitu cha kushtua, vile ulikuwa unajikunja kwa tumbo, hivyo ndio unajikunjanga hivi. Ulipata tabia huko. Jamani, dunia hii imejaa maumivu. Yesu, tunaomba huruma, tunaomba msamaha kwa sababu tumeumizwa na sisi tumeumiza wengine. So pamoja tunataka kuachilia na sisi tuombe pia tuliowaumiza watuachilie. Pamoja kuna rejection nyingine ambayo huwa ni ya kujiletea, self rejection, kujikataa wewe mwenyewe. Kwa nini unang'ang'ana? Wewe ni mwanamke unang'ang'ana kukaa kama mwanaume. Umeumia mpaka unajikataa, umekataliwa mpaka unajikataa. Kwa nini wewe mwanaume unang'ang'ana kuwa kama mwanamke? Unavaa sijui vipuli, unakosoa Mungu. Kwa nini mama unang'ang'ana kujipaka rangi nyingine? Ile Mungu alikupaka umeona si sawa. Umemeza matembe, umejipaka juu ambi. Zamani ilikuwa inaitwa ambi. Najua wasichana wadogo hawajui ambi. Alafu najua kitu kimoja mama, acha niwaambie siri. Hata ujigeuze namna gani, kuna sehemu za mwili hazigeukani. Wanaume wanajua kuangalia. Tena siku hizi mnavaa tunguo mpaka hapa. Mwanaume anaangalia huko anaona huku wewe unakaa kama mzungu. Akiangalia hapa, oh, akiangalia magoti, akabadilikagi wabomoa. Sasa mtu anashindwa huyu mtu blue black black white. Sasa unaanza kuwa black white, si ukae tu black beauty. God is good. Tunajaribu kujifunga, amekuumba wewe ni msukumo. Hebu angalia mwenzako kwa macho, kwa macho. Kwa macho. Hiyo ni sura ya nani? Sura ya nani? Sura ya nani? Ya Mungu eh? Si uliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Mmoja akakwambia ni ile sura ya nani? Si ya ile tumepomoa. Silisikia mmoja akisema jana mtoto anakuja nyumbani, baba anakaa, anaangalia anasema, "Ai, Paulina wangu alikuwa mwembamba. Sasa hapa kweli kumeusi wangu. Tena alikuwa mweusi. Huyu anakaa kama mzungu, huu ni wa nani?" Hiyo ni self, hiyo ni kujikataa. Saa zingine huwa tunakataliwa mpaka tunajikataa. Sasa leo tunataka tujikubali. Haleluya. Hebu inua mikono yako, sema Yesu, naomba leo unisamehe kwa kujikataa. Kwa jina la Yesu ninajikubali. Hebu jikumbatie, jikubali, jikumbatie, jikumbatie. Embrace yourself. Sema Yesu, ninajikubali kwa maana pale msalabani ulimwaga damu yako ukanikomboa, ukasema yote yamekwisha, maumivu yote ya ndani leo yamekwisha kwa jina lako Yesu. Mimi ni wako na wewe ni wangu milele yote. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Kujikataa. Sometimes tunajikataa kwa ajili ya maneno tamkiwa, spoken words, demeaning words. Wengi tuna uchungu kwa ajili ya maneno iliyotamkiwa. Pengine mama yako alikuita useless. Pengine baba yako alikuita useless. Wengi tulitamkiwa maneno haya, maneno yakatumiza. Kuna watu uliitwa jina useless na mama yako na likashika, naye shetani hachelewi. Shetani hungojea maneno kama hayo adakie. Maneno huumba, maneno hubomoa. Mungu aliumba dunia na vyote kwa neno.
Na iwe. So mama, baba, hasa wazazi, kwa watoto wetu tujue sisi ni Mungu wa pili. Maneno tunayetamka yanavunja hawa watoto wetu. Ndio maana wanakuwa na maumivu, wanafanya vituko, na uliza walitoa wapi vituko, zingine tumewatamkia. Mtoto wako wa kike amechelewa kidogo, umemuita malaya. Shetani anaenda mbele ya Mungu, anasimama, anasema hata mama yake anajua ni malaya, anakuletea roho ya umalaya, alafu anakuuliza alitoa wapi? Unamuita kumbafu wewe, useless wewe, heri ningezaa cabbage nile. Yule mtoto lile neno useless, shetani atalitumia, ataendelea kumwambia wewe ni useless, you are good for nothing. Utaona msichana au kijana anaanza kukaa peke yake, ataika kwa maana yeye ni useless, aliumia. Na ndio pale mawazo hata ya kujiua inatoka pale. So maneno tunayetamka tuangalie sana. Asa leo tunasema ile tunayetamka, inawezekana wewe ulitamkiwa, na ndio maana unaumiza wengine, kwa maana uliumia. You can only give what you can never give what you don't. Huwezi peana kile ambacho hauna. Ukijaa maumivu utapeana maumivu. Ukijaa maumivu hapa ndani, maumivu ndio yatatoka. Ukijaa Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu yatatoka. Ndio maana Yesu anasema utawajua kwa matunda yao. Nini kimejaa ndani? Ni majina gani uliyoitwa yakakuumiza? Sasa leo hawa majina yote yakumbuke. Maneno yote uliyotamkiwa yakakuumiza, leo yakumbuke, akabidhi kwa mfalme wa mbingu na nchi yuko hapa. Yeye aliyekuwa tumboni mwa mama yako anajua yale uliyotamkiwa ukiwa huko ndani. Katolewe, tukatoe, tukaue. Anajua, mwambie. Nafsi yako inajua. Mengine wewe unayajua in your conscience, mengine haujui, lakini yeye anajua. Mwambie maumivu yote niliyopata wakati nilitungwa mimba kwa hali ambayo mimi sijui, sikuwepo. Nilitungwa mimba tumboni mwa mama yangu miezi 9. Kama kuna hali yote iliyotendeka kwa baba yangu au mama yangu ikaniumiza, leo Yesu nakukabidhi. Patoli anawaambia sema na Mungu, mnanyamaza wengine, lakini mkienda kwa wanabii mnasema. Uza mwenzako, unataka kusema na Mungu ama na manabii? Yesu mwenyewe yuko hapa, Yesu wa Ekaristiya aliyesema huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Tunashindwa kusema na yeye, lakini watoto wanadamu tunashindwa kusema na yeye. Kuna mtu kwa akili yake anasema nangoja break time nimuone Mwai, na Yesu yuko hapa.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya, unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.